Yesu, ah, Yesu ninampenda Yesu,
Wakati umefika wa kurudi katika Israeli. Haleluya, haleluya. Wakati umefika ndugu zangu, wakati umefika kurudia eneo la kiroho, kurudia eneo la huduma, kurudia eneo la uamsho, kurudia eneo la kuinuliwa. Walikuwa wamekufa, sasa wamefufuliwa. Walikuwa wamekufa, sasa wanainuliwa tena.
Yesu ninampenda Yesu, ah, Yesu rafiki yangu Yesu, ah, Yesu ninampenda Yesu, ah, Yesu ninampenda Yesu, ah, Yesu ninampenda Yesu, sio ni mwingine Yesu ninampenda Yesu, sio ni mwingine Yesu ninampenda Yesu, hakuna mwingine ni Yesu ninampenda Yesu, sipati mwingine ni Yesu ninampenda Yesu, najitoa kwako Yesu, najitoa kwako Yesu wangu, unitumie Baba Yesu wangu, ninakupenda Yesu. Ah, Yesu ninampenda Yesu.
Yamekauka, yamesambaratika. Na nukuu maneno aliyosema Yesu wakati amehubiri sana, watu ni wengi, ameponya wagonjwa. Biblia inasema akawaangalia katika ulimwengu wa roho, akawaona wamesambaratika kama kondoo wasio na mchungaji, kama kondoo wasio na mchungaji. Ezekieli analionyesha limekufa, limesambaa. Urejee wako utumwani. Sitaacha kusema ndugu zangu, tukiangalia makanisa yetu mengine yamekuwa kwenye utumwa, hata kama wanaenda kanisani wako utumwani, wako paganini. Mimi ni mhubiri wa Injili, uchungaji nimewachia nyinyi, acha nihubiri Injili ya ufufuo. Piga kelele kwa Yesu kwa ajili ya hayo. Haleluya, haleluya. Acha niwahubirie wachungaji wenzangu. Najua nikinyosha hivi mkono mwingine, vidole vingine vinaninyoshea mimi, na wahubiria nyie, na mimi najijenga katika ujumbe huu. Sio kwamba mimi ni farisayo wa kuhubiri tu, wala sihusiki, ninahusika. Ndio maana niko hapa kwa ajili ya kuwahubiria neno la Mungu lenye uzima. Piga kelele kwa Yesu kwa ajili ya hayo. Mifupa hii ni mikavu, ni kama nikisema kama watu hao walikuwa hai wameliwa na wanyama wa porini, wamechunwa na ndege wa angani, maiti hawa wamechunwa pengine na mafisi, watu hawa wamechunwa pengine na masimba yamekula, yamebaki maskeleton. Ezekieli anaonyeshwa ni skeleton tu, hamna uhai ndani, hamna mishipa ndani, hamna damu ndani. Ezekieli akapelekwa kwenye lile bonde. Ezekieli akapelekwa kwenye lile bonde, bonde ambalo ni kama bonde tu la ni uwanja wa mazishi. Akaambiwa, akaulizwa swali, je, wewe Ezekieli, je, mifupa hii inaweza kuishi? Mifupa hii inaweza kuishi? Ezekieli akajibu kwa mashaka, unajua wewe kwa kweli, kwa kadiri ya ulimwengu tulio nao tunakuwa na mashaka. Je, uamsho kama huu unaweza kutokea? Ezekieli anakuwa na mashaka, akaambiwa Mungu wewe wajua. Akaambiwa tabiri, niambie mifupa hii.
Kuishi. Sisi ni kama Maezekieli wengi hapa, tunatakiwa tukitoka hapa twende tutabirie. Je, ulimwengu unaweza kuokoka? Je, watu wanaweza kuokoka? Je, akina mama wanaweza kuokoka? Je, vijana wanaweza kuokoka? Leo nchi yetu tunaambiwa kwamba kuna ushoga ndani ya nchi yetu, wanaume wanaume wanaoana, wanawake na wanawake, kuna vitu vingine tunatakiwa wachungaji wenzangu muwe katika semina hii, mjae na Roho Mtakatifu mnapoenda kule mtoe unabii wa kutisha juu ya ufufuo wa kanisa la Kristo Yesu. Amen. Tumeanza kuogopa, hata kuhubiri tunashindwa, hata kushuhudia tunashindwa, tumejificha maofisini. Sisi ni maafisa Bwana. Nataka katika ibada hii na kipindi hiki, nataka ufufuo, nataka ufufuo. Ezekiel anasema sijui Bwana, sijui Bwana, sijui, unajua wewe wajua Bwana. Toa unabii Ezekieli, neno la unabii ya kwanza liambie mifupa hii mnaweza kuishi. Kanisa linaweza likafufuliwa katika upagani, katika uasi, katika uovu. Inawezekana, inawezekana. Mimi naamini hivyo. Yeye anasema sijui, lakini na sisi nasema kwa Mungu yote yanawezekana, kwa Kristo yote yanawezekana. Piga kelele kwa Yesu kwa ajili ya hayo. Haleluya, haleluya, haleluya. Ezekieli anaambiwa toa unabii, toa unabii. Mungu nitasema nini? Waambie upepo utokao mashariki, upepo utokao magharibi, upepo utokao kaskazini na kusini, uje uwapulizie watu hawa wapate kuishi hapa katika kambi hii, hapa katika eneo hili. Mungu asifiwe, kwa sababu anataka kuleta upepo katika pembe nne za Tanzania. Pepo ya kuwapulizia watu, pepo ya kuzima, pepo ambaye ni Roho Mtakatifu, upepo wa Roho Mtakatifu, upepo wa Roho Mtakatifu, upepo wa nguvu ya Mungu, upepo wa neno la Mungu, upepo wa kiroho. Piga kelele kwa Yesu. Haleluya, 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 haleluya. Ezekieli akapiga kelele, na mimi niko hapa kama mtumishi wako, kama mchungaji wako, kama mhubiri wako, na kutabiria kufufuka katika roho, na kutabiria kufufuka katika imani, na kutabiria kufufuka katika huduma, na kutabiria. Haleluya, haleluya. Wachungaji, huduma ambazo zimelala na watabiria, huduma zifufuke, unabii ufufuke, karama za Roho Mtakatifu. Inasema kukawa na tetemeko. Tetemeko kutoka kwa Roho Mtakatifu, tetemeko linashuka, nguvu ya ufufuo inashuka, nguvu ya uzima inashuka, nguvu ya Mungu inashuka. Mifupa ikaanza kutafutana, mifupa ikaanza kutafutana. Mkono, kichwa changu kiko wapi? Mifupa inakuja, ya mguu inakuja, ya mkono inakuja, ya vichwa inakuja, ya kila kitu. Mifupa ikawa skeleton, ikawa skeleton ni kubwa. Naomba huyu mumsogeze mahali fulani, hata hivi huko juu, pelekeni pale kwenye kivuli. Wakina dada mpelekeni huko kwenye kivuli. Haleluya. Makofi na vigelegele. Shangilia Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele. Ezekieli akatoa unabii. Ezekieli akatoa, mifupa ikarudiana. Tunataka umoja wa kanisa ambao ni mkamilifu, kanisa kamilifu lenye mshikamano mkamilifu ambao limeshikamana. Baada ya hayo, baada ya skeleton tayari limekuwa na mishipa yake, limekuwa na mishipa imerudiana, kumekuwa na skeleton. Anaambiwa tabiri tena, sema mishipa, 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 anza ota kwa watu wao, njoo katika mafupa haya, njoo katika mifupa hii, njoo katika mifupa hii. Mishipa ikaingia, mishipa haijakaa sema, akawa akaambiwa le, waambie ngozi ije, ambia ngozi ije, ngozi ikaja, ngozi ikaja, ngozi ikaja. Bado ile skeleton, bado Kanisa kuna kwaya humo ndani, utaiona kama kanisa, kuna wachungaji, kuna makuhani, kuna lakini ndani yake hamna uhai, hamna uzima, hamna Roho Mtakatifu, hamna vipawa vya Mungu, hamna karama tisa. Haleluya, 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 haleluya. Upepo toka mbinguni, upepo toka mbinguni, Roho Mtakatifu kutoka mbinguni, Roho Mtakatifu kutoka mbinguni, Roho Mtakatifu kutoka mbinguni, Roho Mtakatifu kutoka mbinguni. Ngoja nisogee hivi, ndipo nitakuja kukwambia. Piga kelele kwa Yesu kwa ajili ya haya. Piga kelele kwa Yesu. Nami nataka Roho Mtakatifu ashuke hapa kwenye makanisa, kwenye kanisa hili hapa Kinampundu, watu wasio na matumaini wapate matumaini, akina dada wasio na matumaini wapate matumaini, wasio na matumaini maaskofu wapate matumaini. Lengo na kauli mbiu kaonekana, wachungaji, pokeeni hiyo, pokea kipawa, pokea nguvu ya Mungu, pokea Roho Mtakatifu wa kweli, pokea kwa jina la Yesu Kristo. Maaskofu wenzangu, Roho Mtakatifu, pokeeni kipawa na watu wenu. Haleluya, haleluya, haleluya. Biblia inasema wakasimama. Roho Mtakatifu wale ufufuo ulipoingia wakasimama jeshi kubwa, wakasimama jeshi kubwa kwenye bonde, kwenye nchi ya Babeli, wakasimama wale mateka, jeshi kubwa, watu ambao walikaa hawana matumaini, watu ambao walikaa hawajui kama watarudi. Ezekiel unaonyesha wazi kwamba wakati umefika wa kurudi katika Israeli. Haleluya, haleluya. Wakati umefika ndugu zangu, wakati umefika kurudia eneo la kiroho, kurudia eneo la huduma, kurudia eneo la uamsho, kurudia eneo la kuinuliwa. Walikuwa wamekufa, sasa wamefufuliwa. Walikuwa wamekufa, sasa wanainuliwa tena, tayari kurudi. Haleluya. Natamani huu uwanda mahali tulipo kwenye mahema haya, uwe uwanda wa ufufuo, uwe uwanda wa kufufuka watu, uwe uwanda wa kufufua huduma, uwe uwanda wa kufufua vipawa, uwe uwanda wa kufufua karama. Karama tisa zifufuliwe mahali hapa, karama tisa, amen, pamoja na matunda tisa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wachungaji wajazwe na Roho Mtakatifu, mupokee karama, karama, karama ya hekima, the word of wisdom, karama ya hekima ya bei yake, the word of knowledge, karama ya maarifa. Hii ambayo mnaona mchungaji anasema hapa kwamba nimeona pale, sio kwamba anakisia, haikisiwi hivyo, moja kwa moja anajua kwa sababu ya karama ya maarifa. Na mimi nataka niwe nayo hiyo, bila shaka nataka na wewe unaona katika roho, maana Roho Mtakatifu anasema, Roho Mtakatifu anasema, Roho Mtakatifu anasema, anasema. Ndio maana alikuwa nyinyi mnamshangaa mchungaji anaposema kuna nini pale, nimesikia kuna kitu. Anayo karama ile, the gift of knowledge, neno la maarifa. Natamani hiyo. Ingine ya pili ambayo inahusika na wachungaji, neno la hekima. Viongozi, ile mambo yakiwa magumu nakimbilia mahakamani kwa mwenyekiti wa kijiji, lazima wawepo wazee waliojaa Roho Mtakatifu pamoja na washirika kupatanisha mambo madogo madogo. Karama za miujiza zifanyike, zitendeke katika makanisa yetu. Mimi na mchungaji Tando, makanisa yetu katika mazingira magumu, ndugu zangu, sijawashuhudia. Nilikuwa sina suti nzuri kama hii, nilikuwa na shuka ya kujifunga na singlet hizi ambazo zina nini, sina nguo, ninavaa viatu yale sisi kwetu tunaita masendeu, yale matairi yale General Tire, hayo hayo. Lakini ndani nilikuwa na kitu kutoka kwa Mungu. Pamoja na mchungaji Tando, tukapulizia vijiji, tukapulizia vijiji, tukahubiri kwenye vijiji, tukahubiri.
Kienda mbali zaidi, nilikuwa sina hata shuka ya kujifunika. Wakati ule tunalelea ngozi mwaka wa 72, mke wangu anajifunika ngozi ya ng'ombe imetobolewa tobolewa na mkojo wa watoto, na mimi alafu yeye amejifunika gunia, amejifunika gunia kwa sababu ana mtoto, ana mberekwa moja, hii bembeo ya kubebea watoto moja. Sasa mimi mwenzake nimejifunika ngozi, lakini sikuvunjika moyo. Pote pote sikuwa na hela, injili nilikuwa nayo. Piga gombo, piga gombo. Sikuwa na baisikeli, lakini nilipiga gombo. Wewe una baisikeli, pengine una gari, pengine una pikipiki, umepata nyenzo, unashindwa kuhubiri. Mwenzako tulipekua peku, hata bila kiatu ulipiga gombo. Uamsho ukazaliwa. Mchungaji Ntandu ni shahidi. Amen. Amen. Wale watu waliokuwa wamekufa katika bonde lile ambaye alionyeshwa Ezekieli, wakarudiana, wakapongezana, wakatiana moyo, wakatiana moyo. Oh, labda Bwana asifiwe. Oh, yeye imekuwa matumaini. Tunarudi nyumbani kwetu, uamsho wetu umerudi, Mungu wetu ameturudia, Mungu amekuja kutuchukua, Bwana amekuja kutuchukua. Tutaondoka, tutaondoka. Nami nasema ondokeni kwenye udhaifu, ondokeni kama Bwana yuko hapa aliyetujilia. Tokeni kwenye udhaifu, tokeni kwenye udhaifu, mjazwe Roho, mjazwe Roho, mjazwe Roho, mjazwe Roho. Weka na muhuri lisibadilike neno hapa. Askari wanalinda, wanaangaliana, siku wa manane, labda saa 10, wanaanza kuwa na mashaka. Alisema siku ya ngapi? Ya tatu. Leo ni muwe makini, muwe macho, muwe macho. Mwingine labda akamtia mwenzake, si atatokea kwenye hili kaburi, si ataanza kuhangaika na hili jiwe hili, tutampiga panga atakufa tena, tutamrudisha tena. Lakini akatumwa kamando moja kutoka mbinguni, akatumwa komando moja kutoka, moja tu, moja tu. Hatukuambiwa wale askari walikuwa ni wangapi, lakini akashuka komando moja tu, akashuka na umeme mpaka mjini Yerusalemu, wakasikia kukawa na tetemeko, tetemeko. Yule malaika akashuka kama umeme, hana panga, yeye ameshuka tu, shuka kama umeme, kama walivyokuwa wanahubiri mchungaji kwamba malaika ni watumishi, wanaweza wakatumwa kwenye eneo lolote la kutatanisha, wakafanya kazi yao kulingana na amri ya Bwana. Basi kwa kumwogopa, Biblia inasema, Luka anasema wale askari kwa kumwogopa wakaanguka chini, wakazimia, wakawa kama wafu. Kama mimi ningekuwa Yesu ningepita juu ya matumbo yao. Haleluya. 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 Katika Pentekoste hii natamani Roho Mtakatifu aliyeshuka pale kwenye uwanda wa mbuga ya Ezekieli, akashuka na upepo, akashuka na upepo kama alivyoshuka Yerusalemu, alishuka na upepo, akashuka na ndimi za moto, akashuka na uwezo, aje juu yetu, aje juu yako, aje na moto, aje na upepo mkali, aje na uwezo mkali, akashuka, akashuka juu, akashuka kwenye kaburi, akaondoa lile jiwe, lile jiwe likaviringishwa. Tunaona kwenye picha linaviringishwa kwa kiburi tu, malaika amekaa. Jamaa wamezimia, kuja kuzinduka, hakuna aliyemwambia mwenzake tukimbie, kila mmoja alikimbia kivyake. Wakati wa ushindi wanasambaratika, wanasema hamkufanya vizuri. Kwa nini? Kwa sababu walisikia wale wakubwa walisikia tetemeko, hawakuweza kuwaua. Walijua huyu ni Mungu, takuja kuuawa na sisi.
Waache, ila tuwape hela wasiseme. Wewe umehongwa na nani usihubiri Yesu Kristo? Eh? Umehongwa na nani dada usihubiri Yesu Kristo? Umehongwa na nani mchungaji? Umekuwa naibu eti kwa sababu ya cheo chako hutaki kusimama kwenye jukwaa, piga gombo la kutisha. Mimi jamani nimezeeka, sipendi kabisa, lakini basi tu. Nami nimemwomba Bwana sasa, Bwana we si unirudishe nyuma miaka hata 10, hakunijibu mpaka leo. Nasikia kwa mbali, songa mbele, neema yangu ya kutosha. Songa mbele, neema yangu ya kutosha. Mchungaji mzee mwenzangu ambaye uko hapa, usikate tamaa, Bwana bado anataka kukutumia. Songa mbele, neema ya Mungu inakutosha. Songa mbele kwa kazi ya Bwana, songa mbele kwa kazi ya Injili, songa mbele kwa kazi ya Injili. Fufua mioyo ya washirika ambayo imelala, fufua huduma kwa washirika ambayo imelala, fufua imani kwa washirika ambayo zimelala, fufua nguvu ya Mungu kwa washirika. Tunatamani malaika kutoka mbinguni, nguvu ya Mungu kutoka mbinguni ikavunja jiwe likaondolewa, amri ya muhuri ikaondolewa, Yesu akatoka mwanaume. Basi kumina yangu mbele kwa mbele. Kama ninyi undeni watendakazi wa timu kali ya vijana, timu kali ya vijana. Leo kuna vyombo, sisi tulikuwa tunahubiri na kifua mpaka sauti. Leo masipika yako, mna kwaya, mna kila kitu, mnashindwa kuhubiri. Bwana tutakuja kuimba kwaya paka na Roho Mtakatifu hana ubaya, hata akisifiwa hata na hii. Yaani ghafla tumesimama bam. Haleluya. Haleluya. Kauli mbiu ya
Sitaweza lolote, nimekuja mbele zako Baba, ninaleta shida zangu kwako, ni mengi nimeshindwa Yesu, kwa akili sitaweza lolote,
Ambao baba kama alivyotaja alifika Rwanda akapata marafiki wengi wa makanisa mbalimbali, lakini pia mimi nilikuwa na marafiki, niliongeza marafiki kupitia yeye, nimeongeza marafiki wengi na mpaka wengine nimeona kwa mbalimbali, nimeshindwa hata kuwasalimia. Na unajua tabia ya Rwanda, huwezi kumsalimia mtu kifanya hivi, inabidi umkumbatie ndivyo unajisikia. Sasa sijapata hata hiyo neema. Nimeona watu ndugu zangu kutoka Karagwe kule Bukoba, nimeona wengine kutoka Mwanza, nimeona Washinyanga, Simiyu na kwingine, wa humu humu Singida nimewaona marafiki, hata sijapata nafasi ya kuwasalimia. Bwana Yesu asifiwe. Nimeona marafiki zangu wa Njombe walinitunza vizuri miaka ile, nimefurahi sana kuwaona. Nilifika Kigoma pia kule Kasulu kupitia huduma hii. Kuna watu wengi walinipokea kule, sijui kama kuna watu wapo hapa, lakini walinipokea pia kule Kasulu. Kwa hiyo Tanzania nimezunguka maeneo mengi kupitia huduma hii, japokuwa pia kuna huduma zingine zimenifanya nifike. Kwa hiyo nawashukuru sana ndugu zangu kunipokea katika nchi hii ya Tanzania. Juzi juzi nilipokea wengine kutoka Dar es Salaam ya huduma ya Umoja wa Makanisa, walikuja kututia moyo kutembea nyumba kwa nyumba. Pamoja na kwamba makanisa yamefungwa, lakini nyumba kwa nyumba inaruhusiwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia walitoka Dodoma wengine mwaka jana, wakaja vijana tu wachache walijiunga pamoja kutoka KKKT, wakajiunga pamoja, wakaja watu kama 30 wakaja kututia moyo. Bwana Yesu asifiwe. Siwezi kusema mengi juu ya watu wa Shinyanga, watu wa Mwanza wamekuja mara nyingi, wengine nimeona hapa wahubiri tumekuwa nao kule Rwanda. Asanteni sana kututia moyo. Labda kabla sijaendelea niseme ya kwamba maneno ambayo ninapenda kuwashirikisha, unajua mimi nimetokea mazingira tofauti. Mimi ni Mkatoliki kwa kusoma, sio kwa unakubatizwa. Mimi ni Mwanglikana kwa kusoma mpaka na diploma nikapata na uchungaji. Mimi ni Mpentekosti kwa kusoma, chuo cha maana sana kinachotambulika East Africa kinaitwa Glad Tidings, nilisoma mule kule Uganda, Kampala. Mimi ni Mluteri mzuri tu kwa sababu nimesoma chuo cha Waluteri Concordia Seminary kule Marekani. Sasa watasemaje? Lakini pia kuna chuo kingine kinaitwa Wycliffe University, nacho ni cha Marekani. China wale sio Waluteri, sio Waanglikana, ni wale wa Protestant wengine wa mule mule katikati. Humu humu namo nimepita. Sasa unafanyaje? Sasa mzee akiniambia nihubiri ya namna hivi nashindwa. Kwa sababu kila mahali wana utaalamu wao, wana utajiri wao. Ngoja niwape siri moja. Ukitaka kujua thamani ya ibada, kumsikiliza Mungu badala ya kuwasikiliza wanadamu, Wakatoliki ni bora kuliko ninyi wote. Maana mpaka kuna maji matakatifu mbele ya mlango, na kanisa zima limezungukwa na ushuhuda wa Yesu Kristo mwenyewe. Kwa hiyo unazungumza na Yesu Kristo kwa njia inaweza ikawa sanamu au ikawa ujumbe. Lakini nimegundua pia kwa kuwa kwa Waanglikana na kuwa kwa Waluteri, nimegundua duniani hakuna wahubiri wazuri kama Waluteri na Waanglikana. Lakini nimegundua hakuna wainjilisti wazuri duniani kama Wapentekosti. Sasa hayo yote hayo Mungu ametujalia kuwa nayo hapa. Tuna utajiri mzuri sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini unaweza usiujue ule utajiri na usikusaidie. Badala yake Ukapunguza nguvu ya umoja na mwelekeo halisi. Sasa nilipata shida niongee, maana ninaweza nikaigiza igiza ya Kipentekosti, lakini kuigiza, maana siwezi kufanya kama mzee aliyekaa hapa, maana yeye anapiga injili na wimbo. Mimi kwa mapokeo yangu haikubaliki. Lakini pia naweza nikamuigiza. Mwangilikana sio kumuigiza. Mimi ni Mwangilikana halisi. Kwa sababu nimesoma chuo cha Waanglikana bora humu Tanzania, St. Philip's kule Dodoma. Na miaka ile elimu niliyosoma ndio ilikuwa ya juu kabisa kwa Tanzania. Diploma miaka ile miaka 90. Nilimaliza 89 kule. Kwa hiyo nadhani Mwangilikana kabisa. Sasa nikitaka nihubiri kama Mwangilikana naweza. Mwalimu wangu wa Bible School kule Mwanza aliniambia ni marufuku kusimama mbele ya Wakristo ukaleta daftari ukaanza kusoma. Aliniambia ni marufuku. Iwe siri yako, lakini Wakristo wasijue kwamba una makaratasi unasoma. Kwa Mluteri ni sheria, lazima ulete makaratasi. Sasa mpaka na sala uisome. Huyo ni Mluteri mzuri. Sasa kwa kuambia hayo, sio kama tunawachekesha, lakini nawaambia utajiri tulio nao, na kila kitu kina uzuri wake. Wakati wa matatizo kama Rwanda, mahubiri ya kusoma mpaka sala ni muhimu sana, kwa sababu mtu akikutuhumu akasema ulihubiri hivi au vile, kama kwa kina Askofu Gwajima, ukileta makaratasi yako ni ushahidi ya kwamba ulioyasema yameandikwa. Kwa hiyo mtu hawezi kukusingizia kitu. Sasa kwa habari ya Roho, utasema Roho aliniambia na siwezi kunyamaza, halafu huwezi kurudia, halafu hakuna alikoandikwa, ni matatizo mengine. Ninapenda niwafikirishe, tunaposema tunamhitaji Roho Mtakatifu ni katika mazingira yapi ya sasa? Sio kuwa na Roho Mtakatifu sio tu kufurahi. Ingetakiwa wakati mwingine ukiyajua mazingira vizuri hata ulie, kwa sababu mazingira tuliyomo sio ya furaha, ni mazingira magumu. Na kwa nafasi hii ndogo ambayo nimepewa, nataka nikufikirishe ujue ya kwamba ufurahi, lakini pia ulie, lakini pia upate chakula cha kutosha kitakachokuwezesha kusimama hata ukiwa peke yako, wakati hawa wote hawatakuwepo. Maana haya ndiyo mazingira. Maana haya ndiyo mazingira yetu ya Rwanda. Hakuna cha kumtegemea mchungaji, hakuna cha kumtegemea muumbaji, ni wewe peke yako. Kama ulikuwa chakula, basi utunzwa na hicho, kama kipindi cha Elia.
Huko utaangalia kama picha ina
Mazingira magumu kabisa, na sio kwamba Rwanda ni pekee,
Kumbe ina nani yenyewe?
Jua likipungua ile picha inapungua.
inaweza ikatokea popote. Ndio maana nasema ya kwamba naomba Mheshimiwa Baba Askofu nikubali
Hiki utazungusha hii kitu.
Nashusha eh?
Hayo hapo ukishusha unapunguza.
nitumie muda huu kuwafanya watu hawa
Nikipandisha.
Hapo unaongeza.
wafikiri, hata watakapofurahi waheshimu nafasi hii na yakae kumbukumbu katika maisha yao
Kwa hiyo jua likizima tu nikirudi tena niwashe.
Jua likizidi unapunguza.
na ya nguvu ya kumwezesha mtu
Jua likipungua kama
Nije nishushe.
kwenda viwango vingine vya imani.
Nipandishe.
kama unaongeza sababu
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nikudokeze kidogo.
jua likizidi unapunguza.
Sitakwambia sababu, nitakwambia
Napunguza.
Huku itakuonyesha tu kama picha inababuka.
sababu moja tu. Sababu moja kubwa ya kwamba kanisa la Rwanda lina matatizo, sio kwamba serikali ndiyo ina matatizo. Kanisa ndilo lina matatizo. Kwa sababu gani? Ukizunguka katika nchi ya Rwanda kuna majumba yanaitwa majumba ya makumbusho ya mauaji ya kimbari. Nchi nzima. Nchi nzima utakuta makanisa yamebadilishwa kuwa majumba ya makumbusho na watu waliuawa ndani ya makanisa. Na maaskofu, mapadri na wachungaji walihusika watu kufa ndani ya makanisa. Ukienda katika kijiji kimoja kinaitwa Inyange, Nyange sio Inyange, Nyange, padri alisimamia Bulldozer, watu wamejaa ndani ya kanisa limefungiwa, akaagiza bulldozer ya kutengeneza barabara ilichukua lile kanisa ilivunje, na Wakristo wakiwa wamejaa mle ndani, watu walifia mle ndani kwa amri ya padri. Sasa mwanasiasa wa sasa utamwambia kanisa na thamani gani ikiwa padri aliyewabatiza watu ameua watu ndani ya kanisa? Sisi wachungaji utasema nini mbele ya ulimwengu wa sasa, wakati kanisa ulimokuwa na hudumu, wewe ukiwa mtu uliagiza mtusi auawe, mchungaji mwenzako akauawa ndani ya kanisa, ukaagiza Wakristo wa upande huu wawaue wa upande huu kwa sababu tu siasa imesema. Wachungaji tulifanya, maaskofu tulifanya, makanisa yamebadilika kuwa makumbusho ya mauaji badala ya makumbusho ya kumfikiri Bwana wetu Yesu Kristo. Ni aibu kwa kanisa, ni aibu kwa kanisa. Na magomvi hayakosi hata humu humu ndani, hata humu Tanzania magomvi ya waumini yamo ndani kwa ndani. Wachungaji wanagombania vipesa hata ambavyo havipo, na wengine wamegombana kwa ajili ya tu ya vipawa, kwamba mimi nafaa zaidi kuliko wewe. Makanisa yanazaliana kila siku, si kwa nguvu za Roho Mtakatifu, ni kwa nguvu za migawanyiko. Ni aibu kwa kanisa. Haya yamefanya Rwanda sauti ya kanisa iwe ndogo, ipungue. Sasa wanasiasa wenyewe hawajui hizo imani zenu, kwa hiyo wanaweza kutumia nafasi hizo, si wao. Wakati mwingine ibilisi anapitia mle na kanisa anapitia mateso kwa namna moja au nyingine. Sasa niwatazamishe mwaka 2018 kanisa la Rwanda kwa aibu ya kanisa likafunga makanisa ndani ya wiki moja zaidi ya 700 nchi nzima, ndani ya wiki moja wakazuiliwa kuabudu, wakiambiwa kwamba makanisa hayana viwango. Lakini naamini hasa sio viwango, lakini njia ya kupunguza hivi tunavyofanya bila utaratibu. Ninaamini ndivyo ilivyokuwa. Na si hivyo tu, mwaka 2020 nchi nzima makanisa yote na misikiti nchi nzima vilifungwa, hamna ibada kwa sababu ya COVID-19. Lakini hiyo nayo naamini ya kwamba ni njia tu ya ibilisi kufanya kanisa linyamaze. Siamini ya kwamba nguvu ya COVID iliyokuwepo ndani ya nchi ilifaa makanisa yafungwe. Kuna mengine yalikuwa bora sana kuliko shule, yalikuwa bora sana kuliko hata mahospitali, yalikuwa bora sana kuliko vituo mbalimbali, nayo yalifungwa. Siamini ya kwamba COVID ilifunga, lakini shetani alifunga. Juzi tu mwaka 2024 mwezi wa 7 tarehe 27 makanisa yalifungwa ndani ya wiki moja. Tuna makanisa majengo, inasemekana tuna majengo 14,000. Ndani ya wiki moja majengo ya 8,000 yalifungwa, hamna ibada mpaka leo mwaka mzima, na yangu yakiwemo, hamna hata ibada hii ninafanya mwaka mzima. Sasa baba alisema ya kwamba nikihubiri vibaya leo unihurumie, kwa sababu mwaka mzima sihubiri, ila nasoma Biblia. Kwa mwaka huu nimehubiri mara mbili, uweze ukaamini. Moja nimehubiri Tanzania kule Dodoma kanisa kuu KKKT, na ya pili nimehubiri Nairobi kanisa la Kiluteri kule kanisa kuu Highway, Uhuru Highway. Nimehubiri juzi tu mara mbili kwa mwaka mzima, leo nimehubiri mzee, mpaka na sauti nilishasahau kuhubiri mara mbili kwa mwaka mzima. Na hapo ni askofu sasa. Je, mchungaji nakoaje? Lakini pia kila Jumapili lazima niwe na ibada kwa sababu sasa ya Pentekoste. Kwa nini nahubiri kila Jumapili? Kanisa la mwanzoni halikuwa na majengo. Kanisa la mwanzoni halikuwa na uhuru wa vyombo kama sasa, lakini walifanya ibada na waliongezeka na neno lilihubiriwa. Kwa sababu hiyo, Wachungaji wangu hawawezi kusali maana wanaogopa. Mimi niliwaambia hata nikifungwa kwa sababu nimefanya ibada ndani ya nyumba ya mtu, nitakuwa radhi kusema na mikono naweka juu. Angalau ninakuwa na watu kati ya 10 mpaka 20 kila Jumapili. Na leo na kesho kutwa sijui kama watasali, maana watapata mchungaji wa kuwasalisha, maana anaogopa atakamatwa na serikali. Hiyo ndio hali ya Rwanda sasa. Na hiyo nimewaambia ili mjue ya kwamba tunaposema Roho Mtakatifu sio kitu cha pamoja. Roho Mtakatifu ni kitu cha mtu binafsi, cha moyoni. Hii inaweza ikafanana kama kuni tu, ukiweka pamoja ukawasha moto, si kuni tu zinawaka. Ondoa moja uone, uweke kando, ule kuni hauwezi kuwaka. Sasa mimi naogopa ya kwamba ilivyo Rwanda, wachungaji wamerudi virabuni. Hii nawaambia ni kweli. Maana mchungaji anakata tamaa, anasema kama nimekula mshahara miaka yangu yote 30 na Karisti akiwemo baba. Ameanzisha kanisa Karisti mwaka 94. Ameanzisha kanisa chini ya mti, mpaka amejenga limekamilika, ndio anaanza kula kama mshahara. Alikuwa kwa namna moja mzuri au mbaya. Sasa ninyi mnakaa hapa mnafikiri mnaongezeka, lakini hamna strategic plan. Mnaongezeka kwa vipi? Mnapima muongezeko wenu kwa vipi? Mnapima kufuatana mikoa inavyoitikia kongamano? Mnapima kufuatana mafundisho mnayoyatoa? Mnapima kufuatana na nini hasa? Mnapima kufuatana na wanaokuja elimu zao? Maana kama kongamano hili hatuna watu kama 200 ambao wamemaliza chuo kikuu, ninaweza nikasema ya kwamba kipimo hicho kikitoa peke yake utasema hatujafikia kwenye viwango vya uamsho, kwa sababu uamsho ni pamoja na kupanga, ni pamoja na kuona. Unatumia akili lakini pia unatumia roho, kitu ambacho nimejifunza kwa mtumishi nikiwa kwenye makanisa ya Kiluteri. Kwa kawaida mimi nilikuwa mtu wa imani na mpaka sasa ni mtu wa imani, lakini kuna kitu aliniongezea. Aliniongezea kitu cha kumtii Roho Mtakatifu katika imani yako hiyo. Wakati mwingine Roho Mtakatifu anakuambia kitu, imani inakuambia kinawezekana, lakini kwa akili inakuambia sio wakati wake. Maana lazima upime. Akili inakuambia sio wakati wake, ijapokuwa imani inasema inawezekana. Sasa Roho Mtakatifu anasema ufanye kwa wakati huu, akili inasema usubiri kwanza. Sasa mtumishi amenisaidia kutii sauti ya Roho Mtakatifu katika mazingira yoyote, alimradi hayapingani na imani yangu. Bwana Yesu asifiwe. Nakuheshimu sana mtumishi kwa kunivusha katika viwango hivyo. Nadhani vinaniwezesha mpaka sasa kufanya mambo kadhaa. Sasa kama hatuna wasomi humu, kama hatuna wasomi, wanakuja watu ambao hawana kazi, wanakuja ambao ni wanabiashara ndogo ndogo, wanakuja watu ambao na sisi tukaburudike. Nadhani malengo ya uamsho hayatafikiwa, kwa sababu malengo ya uamsho lazima yawe na mipango. Sasa hawa wakapangiwa mipango. Hawa watu hawa hawana mpango wa kufikiria kwamba hapa sio kwao, tuwatendee kwa akili. Ninyi wasomaji wa Biblia mnajua walifanyiwa nini. Waliteswa mpaka Biblia inasema kwamba wakateswa mpaka ikafika nafasi ya wao kushtuka. Mistari inayoendelea inasema wakamlilia Bwana. Kwa nini hawakumlilia Bwana kabla? Kwa nini hawakujua kwamba wanatakiwa wakae na Bwana na Bwana awaambie, awaonyeshe cha kufanya kabla? Mpaka wateseke ndipo wanajifunza kumlilia Bwana. Lakini Mungu wetu ni mwaminifu. Pamoja na kwamba walichelewa, lakini Mungu akasikia sala zao, akasikia vilio vyao, akashusha mtu wake huyu Bwana anaitwa Musa. Kitakachokuonyesha kwamba watu hao walikuwa na nguvu. Kumbuka habari ile Musa akiwa kwa Farao, alafu akaona Mmisri mmoja anagombana na Mwebrania, anamchukua Mmisri anamuua, akimtetea Mwebrania wa kwao. Kwa hiyo nadhani Farao sio mmoja wa Yusuf. Kwa upande wangu kisiasa alikuwa na haki.
Kama huyu mtu wa ikulu niliyemlea mimi, nikampa na elimu ya mimi, pamoja na kwamba Farao hata hakujua, lakini kwa akili za kibinadamu aliona jambo kwamba jambo hili linawezekana. Sasa Mmisri anauawa na Mwibrania ndani ya nchi yao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninataka nikufikirishe tukio kama hili, serikali ya Tanzania inalionaje? Je, kuna katibu tarafa hapa amekuja kushabikia? Kuna katibu tarafa? Kuna afisa uhamiaji amekuja hapa anasema nimefurahi Tanzania tumepata watu kutoka maeneo mengine, amekuja kufurahi nanyi. Jiulize kama mwana maendeleo, kwa nini hayupo yeyote? Hata akiwemo amekuja pia, ametumwa na siasa kuja kuangalia nini kinaendelea ili atoe taarifa kwa mahali panapohusika, lakini si kwa faida ya kujumuika nanyi asema kwamba mnaongezeka. Ingekuwa Rwanda siku ile ya kwanza tungefungiwa mkutano. Wangefunga mkutano kwa maana gani? Wangesema watu ni wengi kuliko kituo chenyewe. Wangesema usafi hatuuamini. Wangesema mahali pa kulala hatupaamini. Wangesema usalama hatuuamini. Akitupia mtu bomu humu tutapoteza watu wengi. Kwa sababu ya mkutano, nenda nyumbani. Lakini muna neema. Ninyi muna neema. Ninyi muna neema. Msichezee neema. Waisraeli walichezea neema, wakasahau neema, wakasahau historia yao, wakafikiri wako kwao, wakajisahau mpaka mateso yalipoanza. Na tuwatendee kwa akili. Ndivyo kanisa linavyofanyiwa leo. Watu wanapopanda vyeo vyao, wanaopata vifedha na maisha, wanasahau, na shetani na mamlaka zake wanalitendea kanisa kwa akili. Lakini jambo la pili, ukibibi na Mungu akusamehe, vinginevyo gari hatutoki hapa. Si watu wakaanza kuomba. Bwana walipoomba, walipowasha gari ikawaka. Bwana Yesu asifiwe. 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 Haleluya, haleluya. Unajua Mungu anatenda mambo makubwa katika maisha na watu wanasahau. Wana wa Israeli watano tunausoma. Ukiniambia habari za Yesu, kule Rwanda kuna kampeni ya kuinua dini ya zamani ya Wanyarwanda. Kuna kampeni pa kwenye vyombo vya habari, TV na radio vinaonyesha wanainua dini za zamani.
Tumsogelee.
Mimi ni huwa nasema, huwa nina nafasi ya kusema kwenye radio, kuna radio fulani, program fulani huwa naitumia.
Tusogea mbele.
Mimi huwa nasema
Sauti ipo.
kila mtu akiseme ukiseme, ninamjua Yesu Kristo, siambiwa na mtu habari za Yesu Kristo, ninamjua mwenyewe, ninamjua mwenyewe. Sihitaji mtu aniambie sana habari za Roho Mtakatifu, sihitaji. Utanikumbusha, lakini sihitaji mtu aniambie, maana maandiko matakatifu yako wazi, yanasema habari za Roho Mtakatifu. Kila mwaka tunasherehekea makanisa yote, Pentekosti wote tunasherehekea. Sasa jua ya kwamba baada ya maisha haya kuna maisha mengine, tutaishi na Bwana wetu Yesu Kristo. Oh, haleluya! Oh, haleluya! Oh, haleluya! Ninajua kwa hakika ya kwamba kifo sio mwisho, nitabadilishwa, nitaenda kwa Baba, nitakaa na Bwana wangu Yesu Kristo. Sibabaishwi, siambiwi, sifundishwi, ninajua, ila inaweza nikaimarishwa. Sasa Wakristo wenzangu, ni vizuri kumfahamu vizuri Mwokozi wetu Yesu Kristo. Ni vizuri kufahamu vizuri Roho wetu Mtakatifu. Ni vizuri kujua maisha yetu ni yapi na mwisho wetu ni upi. Hiyo inaleta amani, inaleta raha, inaleta kumtumikia. Ulegevu unaondoka, hofu zinaondoka, mashaka yanaondoka, nguvu inakuja yenyewe. Unajikuta unasema, unafanya popote pale, hata kama ukiambia unyamaze hutaweza, maana yeye unayemsema yeye yuko wazi moyoni mwako. Haleluya, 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 haleluya.
Naomba niishie hapa. Vyombo sasa viongee na wewe. Mtumishi ametuambia vyombo vinakwenda kutuongoza. Mimi nimekusaidia kufikiri, nikakuzuia hata kuruka bila kufikiri,
Hii shingo ni hapa. Ni mguu hivi ni hapa.
ila sijasema usijae, usifurahi, usishangilie, lakini utumie na akili pia. Jambo hili mtu mmoja ameniuliza jana, nilimwambia ise, nimejaa Roho Mtakatifu jioni ya leo.
Huyu kutuhubiria mtu aliyetumwa kwenda Rwanda katikati ya vita. Amezaliwa Tanzania, amekulia Tanzania. Wakati wanaanza mauaji ya kimbari, Mungu akamwambia aende Rwanda. Anaposhuhudia huwa nafikiria sana na mtafakari. Anashuhudia watu huku wanauana. Aliishi katikati ya maiti za watu waliochinjana. Ametufikirisha, ametutafakarisha. Jibu ni moja. Kwanza, kila mmoja atambue Tanzania tuna neema kubwa sana ya ajabu. Tuna uhuru mkubwa mno wa kuabudu. Makanisa, anaposema makanisa yamefungwa, mji kama Singida, Singida yote ile, pengine lingebaki kanisa moja. Makanisa yaliyobaki nadhani ni ya Katoliki peke yake ndiyo yamekidhi viwango. Haya ya Kipentekoste, haya ya mabanzi, ya nyasi, yasiyo na vigae ndani, yasiyo na rangi nje, au bati limepauka, kule huwezi ukaliona. Nilihubiri kanisa lenye ghorofa moja zuri sana la kisasa, lakini askofu ananiambia nilipewa miaka 3 jengo hili livunjwa, halistahili kuwepo hapa mjini, na ni jipya. Yaani huku kwetu nadhani mkoa huu wote hakuna jengo kama hilo.
Hii shingo hii ni ngumu.
Kule ni takataka livunjwe.
Ikiwa hii hapa ni ya hivi. Naitaka.